Sasa Buguruni niloenda mimi hii
Buguruni B umekwenda sasa.
Kera hii taarifa.
nahisi iko mkono wa kushoto huko kama unataka kwenda sheli pale. Sasa bwana, nilichoenda kukikuta huko, kusema ukweli wa Mungu, tangu nimeanza kufanya heka heka sijawahi kukutana na heka heka ya namna hii. Naweza nikasema ndo mara ya kwanza. Sijawahi.
Sikutegemea Geah.
Kwanza mimi nimebisha mpaka dakika hii. Japo nilikuwepo eneo la tukio nimeona, lakini nimebisha.
Mpaka chupa za dawa mbu.
Yani kuna jamaa huyo chumba chake ni dampo.
Sikiliza.
Nikisema dampo naomba unielewe Baba Shibai. Na mnaonisikiliza naomba mnielewe. Nimeshakwenda ndio kwenye heka heka ambazo mtu sijui anajisaidia ndani ya haja ndogo haja kubwa, unajua eh? Sijui chumba chake kisafi kichafu asafishi, umenielewa? Mpaka siku yani kama unamkumbuka yule Mbezi rafiki yake Musa yule taxi driver nani
Alomkataa.
Yaani yule taxi driver amekuwa rafiki yangu.
ndio mara kibao unamjua mshikaji
Sikisha kupakia mara kadhaa.
Mimi sijawahi kuchukua taxi yake yule bwana.
wako bwana, lakini si mshikaji wako Musa, mbona mkana?
Mimi sio mshikaji wangu na kuna kijiwe ambacho mimi na jamani.
Sawa, hebu tuendelee.
Unakumbuka yeye mpangaji mwenzie alikaa kwenye mlango wake akaanza kuona wadudu wanatoka chumbani kwake.
Magumu sana.
Vifunza funza vinatoka, alikuwa anajisaidia haja ndogo na haja kubwa humo ndani anaweka
Kumbe ndani alikuwepo, alafu anaweka. Na hiyo vile vile nishakuona iliwahi kutokea Mkwajuni kama unakumbuka, Kinondoni.
Kinondoni Hizo zote nishakutana nazo, lakini hii nilokutana nayo juzi Buguruni sijawahi kuona uchafu wa kiasi hichi. Yani ni mataka, yani ni dampo. Dampo kabisa kwenye chumba.
Kwenye chumba chake cha kulala.
Sasa watu ambacho wamechoka zaidi yani na kushindwa kuelewa ni kutokana na yule mtu jinsi alivyo smart, akitoka amepiga pasi, amevaa vizuri, mpaka wanasema anafanya kazi benki, lakini mimi nafikiri afanye kazi benki ni maneno tu.
Ila usisahau Geah, wote ambao uliwahi kupitia ukakutana na haya kwenye vyumba vyao wanakuwa smart.
Kabisa kila mtu anakuambia yani baba yuko smart anaoga.
Wanakuwa smart.
Hata huyu sasa wanakuambia yani ndo smart anafanya mazoezi na nje ya chumba chake yani mlangoni.
Yaani maana yake ashakuwa smart sasa.
Amekuwa smart, ameweka bonge moja ya pazia. Bonge moja la pazia zuri la kupendeza. Lakini kumbe mle ndani kuna matakataka. Eti na analala humo humo, anaenda kuoga. Yani sijui nikwambieni. Sasa tumefika pale ndo
Na takataka ninavyoziona hapa kwenye picha sio takataka ziko chini za kufagia, takataka zimegusa dari.
dari, yani chumba kizima mpaka dari juu. Yani kiasi kwamba wale waliokuwa wanafungua mlango pale, mlango ulikuwa haufunguki kutokana na matakataka yaliyo. Kwa hiyo ilibidi wavunje ule mlango waung'oe. Umeelewa kilichotokea? Ilibidi mlango ung'olewe. Sasa kilichotokea mpaka watu wakagundua hichi ni moto. Yani chumba cha huyo bwana kilikuwa kinawaka moto.
Yaani zile taka zimeanzia chini mpaka zimegusa dari.
Sasa kama taka hizo unaziona kwenye picha, huyu mtahitaji matibabu nyinyi.
Eti
Mtahitaji matibabu.
Sasa harufu alikuwa wasikia mpaka nzima.
wanasema eti hayana harufu, akajisemea mjumbe kuna matakataka ya kizungu na matakataka ya mtu mwenye uwezo na matakataka ya kwenda Uswahilini. Kwa hiyo haya kidogo ya mtu mwenye uwezo.
Sasa yeye huyu matakataka haya ni kivipi? Yaani kwa mfano ni yake mwenyewe, yaani akila chakula anatupa ndani, au alikuwa anayatoa wapi mpaka kujaa?
Hata havieleweki. Yani hata havieleweki. Mimi sijui mpaka nahisi labda hii nyumba inawezekana huku nyuma kuna uwazi, watu wanatupa takataka wao hawajui. Hicho ndio kitu nilicho.
Sidhani.
Lakini wamesema kuna kumezibwa ni chumba, yani hakina sehemu ya kuweza kuingizia uchafu.
Chumba kabisa. Amekaa kwa muda gani hapa?
Miaka mingi sana wanakuambia miaka hata 20 inafika.
Basi inawezekana taka za muda mrefu.
Sasa wanakuambia hivi, waliona moshi juu ya dari, nani juu kwenye bati. Walivyoona moshi wakaona humu bwana kunaungua. Hebu tufanye utaratibu wa kuokoa vitu vya huyu jamaa humu ndani kwa sababu aliaga asubuhi anakwenda Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo sasa ikabidi wale wenzie nikanao mle ndani, wapangaji wenzie na wenye nyumba wavunje. Kwa hiyo ndo katika kuvunja kile chumba mlango kusukumwa hausukumiki. Hauingii ndani kutokana na taka zilivyojaa. Kwa hiyo ikabidi sasa yani kuangalia kuna matakataka, ikabidi wang'oe ule mlango ili waweze kuingia kwanza kuzima ule moto afu ndo waanze kustaajabu mambo mengine. Yani hicho ndo kilichokuwa chanzo na sababu. Sasa mimi nimefika pale nikamwambia mjumbe, hebu fungua tuone basi humo ndani, maana nimefika pale kile chumba amekifunga na pazia lake vile vile wamekiweka. Na huwezi kujua kama mle ndani kuna damu. Kwa hiyo mjumbe akafungua. Basi tufungulie tuone humo ndani. Ni mpangaji hapa wa miaka mingi, yani wa muda mrefu.
Anakaribia miaka 20 anafika.
Bwana umehesabu wewe miaka
Ndio.
Ni wa miaka mingi. Anakaa peke yake tu.
Anakaa peke yake.
Hajawahi kuumwa watu wakamuingilia ndani kwake.
hajawahi hiyo.
Kwa hiyo anakaa peke yake.
Anakaa peke yake. Wala hata mchepuko hana kwanza.
Bwana nyewe sio kweli.
Kweli.
Chumba kimefunguliwa. Huyu kiboko.
Ndio alikuwa anaishi humo.
Chumba kimefunguliwa.
Na asubuhi anaamka anaenda kuoga, anavaa nguo anaondoka.
Kuishi humu sio
Ndio hivyo sasa nilichokwambia. Ndio hivyo kweli nilivyokwambia. Sasa wewe kama unakuwa uamini mwenye nyumba yupo.
Mwenye nyumba namuomba jamani.
Mwenye nyumba yupo na umuulizie.
Kuishi humu ndani sio kweli.
Ni
Anaishi humo. Kwa sababu jamani hii ni dampo. So
Hawezi kujua sababu yule akirudi asubuhi akitoka saa 3 anaondoka kazini.
umeona?
Alikuwa anafungua mlango.
Anafungua panzia hiyo hapo panzia.
Kwa tabia ya mlango, kwa tabia ya mlango wa vyumbani, mlango unafunguka kwa ndani.
Kwa ndani.
Mlango unafunguka kwa nini mlango ulikuwa unafunguka vipi?
Kwa ndani
Sasa kwa ndani alikuwa anafunguaje? Alikuwa
Yeye mwenyewe kwa mwenye nyumba, kwa maelezo mwenye nyumba anasema kwamba akirudi usiku anaingia anafungua mlango wake, anaingia ndani, analala, asubuhi anajiandaa enda kazini.
anaingia upande upande.
Na bibi mkubwa huyo hapo.
Na anapiga kuangalia ndani.
Na hapo nje
Mama ndio huyu mwenye nyumba.
Tujiulize kwa takataka hizo anaishi vipi, alikuwa anafungua vipi? Umeona eh? Haya, tamuita mama Omari. Wewe nenda ndani.
Kuna TV humo?
Alikuwa anaangalia TV.
Anaangalia.
Na pasi anapiga.
Wewe nenda ndani.
Na pasi anapiga. Nyinyi mlivyoingia sasa baada ya mlango kuvunja, mlisimama hapo ndani au mkabidi mkae nje?
Wewe huwezi kusimama ndani, hupiti. Hapa pitiki.
Hamna pa kupita.
Yaani uchafu mpaka mlangoni usi.
Lakini alikuwa anaingia.
Ndio. Na anaishi, yani anaishi, sio anaingia, ni nyumbani kwake. Anaingia na kutoka.
Anafagia, wanamuona.
Tena mwenye nyumba anasema na anatoa takataka na analipia takataka, gari ya takataka ikipita.
Asante.
Upo. Ndio mjumbe akawa anasema hivi, matakataka yake huyo mtu kama ni matakataka ya mtu mwenye mambo safi, yani mapakti pakti ya maziwa, masoda, yani kwenye mfuko vile.
Ah, na ni fulani ile.
Lakini ni mengi, kwani hizo pakti za maziwa nafikiri zikikaa zina.
Alafu sio hivyo tu, yani uchafu.
Kwani no, alikuwa anapika hapo nyumbani?
Yani ni uchafu. Hapiki kwa sababu hajaoa.
Kwa hiyo alikuwa anakuja tu mifuko anatupa ndani.
Hata yani anasema ngoja utamsikia mwenye nyumba amesema anatoa uchafu, anafanyaga usafi alikuwa.
Kwa hiyo kama hapiki
Msikilize mjumbe.
Wewe angalia matakataka yenyewe. Ana matakataka yenyewe haya sio yale matakataka ya kwetu Uswahilini. Ama matakataka ya mtu mambo safi. Wewe unasema nini?
Ah, hii haijawahi kutokea.
Sasa ndio hiyo sasa.
Kichupa kina umeme.
Kina. Dada njoo, ndio tunaanza.
Mwana Omari njoo.
Asante
Mama Omari ndio mwenye nyumba sasa.
Ngoja niambie dada. Mama Omari njoo.
Huyu hapa mama Omari. Hebu sogeni basi milango jamani.
Ah, Mama Omari ndio mama mwenye nyumba. Au
Mtoto mwenye nyumba.
mtoto mwenye nyumba. Hem niambie dada.
Mama mwenyewe kataka ongee huyu.
Manake najua wewe siku zote si unaishi hapa nyumbani. Na huyu ni mpangaji wenu.
Ndiyo.
Mjumbe.
Hebu mjumbe, hebu kwa mpole afu kwa watu take care, umesikia?
Haya basi kashanyamaza mjumbe. Ngoja niongee na dada. Dada wewe unakaa hapa nyumbani siku zote. Huyu ni mpangaji wa mama. Kwa muda gani sasa?
Ana miaka mingi tu, wa siku nyingi yani.
Ana miaka. Huwa akirudi anaingia humo ndani?
Anaingia. Mimi mwenyewe naishi nyumba nini chumba hichi hapo na yeye chumba chake hiki hapo.
Chumba hicho.
Yani kama jirani yangu.
Alikuwa akitoka hivi chumbani kama hivi labda anataka kutoka au anarudi, nyinyi mlikuwa mnaona haya mazingira?
Kwa sababu hapo nyumbani kwake ni mlango upo na alafu ipo panzia, ni kubwa tu panzia yake. Kwa hiyo na yule kwa sababu ni mtu mwanamme ana mke. Huwezi ukawa na mazoea zaidi mpaka ukajua chumbani kwake. Unajua mwanamme muuni huwezi ukamzoea mtu mwanamke.
Alikuwa haji hata siku moja na mwenzake.
Aje.
Haji naye.
Aje.
Alikuwa peke yake.
Peke yake.
Alikuwa anafanyaga usafi, mnamwona labda
Anafagia ndani mwake na anatoa machupa nje, matakataka kibao, na anatoa hela ya kutupia takataka.
alikuwa anafanya hivyo?
Anafanya hivyo. Anafanya hivyo, ndio maana hata leo mimi yani mpaka naogopa, nasema hizi zimetoka wapi? Kwa sababu moto ulivyoanza kuwaka ilibidi tulivyovunja mlango sio tuone mazingira kama hayo.
Kweli.
Na unajua Geah, tunavyosema takataka, unavyonionyesha picha hapa zimejaa kwenye chumba mpaka juu. Yaani tuseme unapanda kama mlima kwenda kushika dari.
Jamani, jamani.
Mpaka juu ya dari, mbona nyingi sana?
Wewe acha. Kiukweli mimi nimecheka nilipoona ule uchafu na nikamwambia sio kweli. Yaani sitaki hata kuamini kama kuna mtu ndio chumbani kwake.
Na harufu ilikuwaje wakati mmesimama hapo?
Na ndio wenyewe wanadai kwamba haya, mimi nilisikia harufu, lakini mwenyewe yule dada alikuwa anasema unaosikia hayana harufu ya matakataka, alikuwa na harufu.
Ni Buguruni Madenge, maskani ya Black Cobra.
Buguruni Madenge.
Sasa wewe Buguruni Madenge unaijua?
Madenge sasa naachaje kuijua?
Alafu maskani ya Black Cobra. Bala.
Naachaje kuijua? Naijua.
Buguruni Madenge ndio hii sasa.
Sasa shule ya Madenge ipo.
Tena sikuna shule kule. Madenge.
Dada anasema sasa ameshtuka kweli huyo ambao ndio hao wenye nyumba baada ya kukuta hali ile na maisha ambayo alikuwa anaishi mpangaji wao ambao ni ya kawaida kama mtu mwingine yote ambavyo anaishi.
Na anaenda kuoga.
Ameondoka lini huyu?
Tumeshtuka kweli. Ameondoka leo asubuhi ameenda Morogoro.
Leo asubuhi.
Na maana jana kalala
Huku nyuma hakuna uwazi, labda watu walikuwa wanatupia matakataka.
Hamna uwazi, hamna uwazi. Na kufuli yake si hapo kubwa, kuna ukuta kule hamna.
Na kuna kufuli.
Alifunga huo mlango, tumevunja baada ya moto kuwaka. Kwa siku nyingi
kabisa hata shule
Na kodi analipa.
Analipa vizuri na hana matatizo yoyote. Sasa utamfuatilia mpaka
Kusema labda anataka kuhama au vipi?
Hajasema.
Na atarudi hivyo?
Kwa sababu ameenda Morogoro mara moja na atarudi.
Mmempigia sasa simu?
Simu yake ipatikane.
Nguo zake hamjakuta ndani.
Kufunguliwa mlango wenyewe ndio umekuwa hivyo, baada ya kuvunja mlango huo ndio umekuwa hivyo.
Kila kesho diwani akija anasema alishakuja kesho.
Kashakuja diwani
kwa ajili ya kutoa
Na alikuwa harudi na mifuko.
Mimi tangu kila siku anarudi na mfuko. Kila siku lazima arudi na mfuko.
Kila siku.
Na paseli ile kila siku.
Anatoa, ndio hapo tunavyoshangaa sie kuvunja mlango mpaka tukaona dalili kama hizo, tumechoka. Na hata hivyo hizo takataka zile hata uzisogelee, harufu hazitoi hizo. Hazina harufu hizo. Wewe unasikia zina harufu hizo, lango limefunguliwa. Hazina harufu.
Huo ni ushirikina.
Kujitegemea.
Simu
Huo ni ushirikina. Ana nguvu za giza huyo.
Astaghfirullah.
Kwa hiyo hapa kinachotokea ni kwamba mimi nafikiri wananzengo wamekuwa na wasiwasi zaidi kuliko muhusika.
Kabisa.
Kwa hiyo wameingilia kwenye masuala ambayo hayawahusu.
Sasa mimi nikiwa mpangaji mwenzio naachaje kuwa na wasiwasi?
Yanakuwa unajua kwa sababu ni kiukweli katika maisha yetu ya Kitanzania watu tulio wengi tunalaga store. Kwa sababu inawezekana hapa pokaa kuna kitanda, hapa pokaa kuna ndoo ya maji, hapa kuna kabati, hapa
sawa, lakini si vitu viko kwenye mpangilio. Afu usichanganye maisha hayo na matakataka.
Na ndio maana najaribu kuwaza kwanza, wao wenyewe wamekiri, wamesema takataka zake kwanza ni za kishua, hazitoi harufu.
Hilo ulikuwa pale vipi?
Zinatoa bwana.
Zinatoa.
Sasa mbona wamesema hazitoi harufu?
Zinatoa.
Sasa wewe Gea angalia. Statement yako inapingana na unachokizungumza.
Kwa hiyo mwisho wa siku watu wameelekea kwenye nini? Ushirikina.
Wanasema zile hela. Ushasema ule huyu jamani huyu inaweza bana wanadai ana hela.
Ana hela.
Yani mwenyewe sikukuwa nawapa watoto hela nini, yani mtu ambaye anaonekana na maisha mazuri. Kwa hiyo akasema ule uchafu ni hela.
Yaani anampunga, anagawaga hela sikukuu. Ana hela sana. Na sikukuu anagawaga hela wote hapo.
Ucha wangende hivi anaingia hapo.
Jamani, mnatoa maoni gani kwa mwanamume mwenzenu?
Zaidi sisi tunabaki na mshangao kwamba kweli hicho chumba alikuwa anakaa yeye au kuna mauzauza. Ndio hicho tu.
Soka usimate alokuwa nao yani.
Hela basi ibadilike na sisi tuipate, na ndo anatuchukulia majumbani kwetu huyu.
Kwa hiyo miela ikibadilika sasa hivi mnaichukua?
Tunaichukua. Inawezekana miela maana hawezi kulala na takataka ndani. Kama kakosea masharti basi aseme.
Sana, smart sana. Kwa sababu sisi tumeanza kumjua mimi mdogo kabisa. Lakini ni babu wa Kirangi yule. Mrangi. Kumbe Sio dalali bwana, anafanya kazi benki.
yule dalali.
Na unapokutana naye lazima ana
Anajua kazi yake. Nyinyi wote mnahisi. Hamna mtu anajua kazi yake anayofanya.
Hakika kuna kweli.
Kwa sababu yule akitoka na kifuko chake, shati jeupe na hamna hata mtoto anayejua kazi yake. Wote msiongope. Bwana
Hebu sogea basi tuone je mshaona, sogea tu.
Kitambo.
Sasa unashangaa.
Bwana. Kwa matakataka amekaa tu.
Matakataka sasa.
Wamekuja kumwaga watu mu. Bwana Bwana umeona hiyo show? Bwana.
Unataka umpigie?
Pige sana.
Umwambieje?
Aje achukue mizigo yake.
Mwambie kaka dala sita limefika tu ataka hizo.
Namba zake unazo?
Unajua tuna deni la kufanya tafiti nyingi sana sisi kiukweli kabisa. Hili nalo gea la kulifanyia utafiti kwa sababu hii sio mara moja.
Sio mara moja, huyu kavunja rekodi.
Japo hii iko tofauti ndio, lakini unakuta mtu anaishi kwenye chumba chake, amelipa mwenyewe kodi, yuko smart, lakini mwisho wa siku matukio yanakuwa ya ajabu kweli kweli. Haja ndogo mtu anajisaidia, chupa zinajaa mpaka basi.
Mapipa, mabeseni, ndoo, majaba.
hayo tumeshaona sana kupitia heka heka.
Anajisaidia kwenye masufuria, kwenye mabakuli, Kwenye mifuko.
Hii inakuwaga ni nini?
Anakaa hivyo hivyo na uchafu wake nyumbani kwake.
Sasa huenda haya ndio yameanza sasa kuweka takataka kabisa.
Sasa nyingi mno.
Hizi ni nyingi mno.
Sana. Nakwambia ukavunja rekodi.
Wadudu hamna kweli wadudu.
Sijui, na vile ilikuwa ni usiku, unajua nimeenda usiku. Si unakumbuka?
Wadudu hakuna kwa sababu sasa takataka za kishua.
Hapana, wadudu hawakosekani kule chini.
Wadudu hawakosi.
Yeah, wewe ndio unasema, lakini wenyewe wamesema ni taka za kishua.
Wadudu kule chini.
Mwisho akamalizaje?
Ndio hivyo. Kitu kingine wakawa anasema tena ukimwona ni mtu mzima, yani sio kama ni kijana, ni
Ni mtu mzima kwani?
Kidogo yeye imeenda mtu mzima.
Akaenda kidogo.
Yuko vizuri ukimuona msanii.
Unaona kauma nakataa.
Yuko vizuri.
Hayuko
Perfume ya Bemba unajua ndo ananukia yeye.
Sasa kumbe. Sasa kumbe je? Perfume hapa anaweza kapaka perfume vyako vya kitoto hivyo.
Ukimwona mzanie wewe. Alafu mtu mazoezi ukimwona toka asubuhi anakimbia. Anakimbia mpaka Malaba. Alafu ndo anaenda kazini. Anasema kwa staili hapa itakuwa mambo ya kishirikina hayo.
Bwana jamani, twendeni mbele turudi nyuma. Haya matakataka ndio mmefungua mlango mmeyakuta au mmekuja kuyaweka humu ndani?
Mlango umevunjwa, mlango umevunjwa.
Moja hafagii. Au nisemeje? Maana kama huyu alikuwa anatoa uchafu ndani, hata haisaidii.
Yaani umchunguze mpangaji mwenzio?
Wewe mbona ufagii?
Ah we.
Haisaidii eh?
Haisaidii, inasaidia nini?
Kwa sababu hata yule ambaye alikuwa anajisaidia ndani wanasema alikuwa anaenda chooni kama kawaida anaoga. Umeona? Sasa alikuwa anaoga, anaenda chooni kama kawaida, wanamuona anatoka anavaa, lakini bado ndani kulikuwa kajaza uchafu.
Ndio hivyo.
Sasa yaani kweli haisaidii, sijui yani
Wenye nyumba wana kazi, labda wao wanafanya ukaguzi.
Kukagua wapangaji wao. Maana mtu hana mwenzake kama huyu babu, pamoja na kwamba yuko hapo miaka mingi, lakini hata siku moja hajawahi kumuona mwenzie.
Ila kwa huyu Kwa huyu kuna tofauti ya vitu vingi, sio tu tukio, hata age.
hajaoa.
Kwa sababu hao ambao tumewaona uko wapi sijui Mkwajuni sijui Mbezi.
Huwa ni wakaka.
Vijana usema wale wanatafuta maisha wanatumia njia nyingi.
Lakini huyu umri umekwenda kidogo. Wanasema kwamba ni mtu mzima. Na
Sawa, kwa hiyo moto
moto ule ndio ulizimwa. Na
huo moto ulikuwa unawaka kwenye takataka zile zile.
Ndani huko kwa ndani kwake. Mpaka mimi nikahisi au labda alikuwa anataka kuchoma hizi takataka kijanja, baadaye moto uwake tu uonekane kwamba ni moto. Nikawa nimejiuliza hivyo, yani pengine alikuwa anataka kutumia njia hiyo.
zilikuwa zishamfika hapa.
Labda kaona ngoja nichome hapa, hata kama nyumba itaungua vile ionekane sipo yani.
Na kwa unavyoanza huyo alikuwa anarudi?
Sidhani kama atarudi, na amepigiwa simu, maana si alikuwa hapatikani. Akapigiwa simu akapatikana. Akaambiwa kwamba tunataka kutoa matakataka yako ndani, kwa sababu ilibidi diwani aitwe. Kwanza aliitwa mjumbe, mwenyekiti wa serikali. Umeona mambo yalivyokuwa makubwa?
Ndio.
Mpaka diwani akaitwa. Akafika pale diwani wa eneo lile. Alivyoona ile matakataka ikabidi awaambie wa gari lile la jiji linalochukua uchafu lije kutoa ule uchafu na gari, na nina uhakika gari moja inajaa ule uchafu bila kuchukua uchafu wa nyumba yoyote. Yaani inabidi ije gari. Sio ule uchafu kutoa ndani kupeleka nje. Gari lije lipakia ile matakataka yaondoke nayo. Sasa nasikia alivyopigiwa simu kasema msitoe chochote mpaka mwenyewe nitakapofika. Eti kasema atarudi. Kwa mimi nimemwambia jamani,
kwa hadi hizo taka pia wamsubiri. Wameamuaje diwani, wameamuaje?
Wanamsubiri, huwezi jua. Sija akasema bure hapo ndani huko nilikuwa nimeficha mahela. Nilikuwa nimeficha mamilioni yangu. Yeye mwenyewe kasema huo uchafu wangu acheni kama ulivyo.
Napata picha atakaporudi hiyo siku pale Buguruni kwa Madenge.
Ndio nimemwambia jamani, naomba mnipige simu hala hala, akiwa anakuja uchafu unatolewa.
Kwanza lazima awe anasindikizwa na polisi.
Muhimu. Lazima polisi.
Hivi hivi haiwezekani.
Yaani kabisa polisi lazima wamzenge, wamhengehenge, wamlindelinde. Kwa hiyo mwenyewe kasema uchafu wake ubakishwe mpaka atakaporudi. Kwa hiyo bwana mkubwa anasubiriwa.